Simeon Nyatutu. Ninatoka jina naitwa Petro Simeon Nyatutu. Nimetokea kata ya Kisangura, kijiji cha Kebosongo. Hili zoezi la kupanda miti mimi nimeona ni zuri, inatakiwa liwe endelevu. Pamoja na hayo yote, hii miaka 60 ya uhuru hata sisi tumeikubali kwa sababu wanaiendeleza vizuri kuilinda vyanzo vya maji kama enzi ya Mwalimu Nyerere, na wengine waendelee kuienzi mambo ya mzee wetu Julius Kambarage Nyerere, na hii vyanzo vya maji vitunzwe. Pili, tunaomba kijiji kata ya Kisangura tupewe maji ya kunywa, kwa sababu sisi ndio watoa sehemu ya kuchimba hili bwawa, lakini hatuna manufaa na hili bwawa kwa sababu tumetoa sehemu, maji yenyewe hatupati, tunakamatiwa kila siku mifugo, lakini hatuna vitu vyovyote ambavyo tunaweza kufanikisha kwenye bwawa humu. Hata samaki wakivuna wanapeleka mjini, vijijini hawapati samaki, na hizo samaki walipanda kwa ajili ya watu walioko pembezoni mwa hili bwawa, lakini kulingana na mazingira vijijini hawapati. Sijui ni kwa nini. Tunaomba serikali mtusaidie.
Asante sana.
Nakuja namaliza interview moja.
Asante sana kwa majina naitwa James Marsabure, ni mwakilishi wa mwenyekiti mtaa huu. Zoezi la kupanda miti.
Zoezi la upandaji wa miti
Zoezi la kupanda miti nimefurahi sana, limenifurahisha sana.
ofisini.
Lakini vile vile na sisi tutazingatia kutunza vyanzo hivi, kuangalia hii miti angalau ifike ili tuweze kufanikisha angalau hata huo mto bwawa liweze kuendelea vizuri tu.
Upandaji wa kwamba asanteni sana.
Nimefurahisha sana.